Walimu, chapa mtoto. Mzazi akikuja shuleni, hata yeye chapa yeye. Hakuna mtu mjinga. Discipline. Mudiscipline watoto bwana. Chapeni hawa. Hawa ndio wananeno hawezi chapwa. Ni nini wako nayo inatokuwa nayo sisi? Mwalimu, chapa mtoto kiboko. Nane nane asubuhi. Hati mtoto mwenye ako na akili yake anachukua kibiriti na mafuta anachoma binadamu kama yeye. Na hata kama hakuandaa kusoma, si ungeenda chome nyuma ya mama yako kuliko kuchoma na serikali. Na hakuna tafadhali, tunawangoja mkikata mbaya hii hapa, hakuna ukabila kwa kifa, hakuna ukabila. Ule mwenye alipoteza mtoto wake anataka yake. Pia mama mwenye pia mtoto wake alichukua kibiriti akichoma wenzake anataka haki. Wale pia wenye hawakukufa, wenye waliumia wanataka haki. Tunawangoja. Hakuna hapa, kuna ukabila. Na mtoto, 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 soma, soma. Hii Kenya ni mbaya, hapa nchi si mzuri. Kaa shuleni, soma mtoto, soma, utaangalia maisha yako, soma. Usomi Ruto, usomi Omosh, usomi mama yako, ni wewe. Mama yako na baba yako atakufa, wewe utabaki. Na kama wewe ni mwanaume na uko hapa na uko na 20 years na una bibi, hauna girlfriend, yaani unafaa uchukuliwe utupe huko bahari uende. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, kwa nini nasema hivyo Mr. Speaker? Mr. Speaker, kwa nini nasema hivyo? Mr. Speaker, hapa duniani mtu anaishi mara moja, na ukienda umeenda, ukikufa kama una bibi, kama una mtoto, wewe umekufa kama mawe, umesahauliwa tu. Mimi sasa hivi nikiwa Moshi najua nitaishi forever. Niko na msichana na demu. Yote ni wewe. So tafadhali Mr. Speaker. Mr. Speaker, nikilala wacha nimalizie Mr. Speaker. Mr. Speaker, wacha ni.